Hello, habari. Karibu katika sehemu ya 15 ya simulizi yetu nzuri ya yatima aliyesingiziwa kesi ya mauaji na kisha kujikuta yuko katika gereza la ajabu. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi ilipofika asubuhi, Mama Samir na Norman baada ya kufika hospitali, kile walichokikuta walibaki wanatetemeka tu mioyo yao. Mama Samir alikuwa yuko pamoja na Dosomi. Akasema, bosi, huu ni ushirikina kabisa. Haiwezekani askari wote hao wasimuone. Kwa saizi naomba Norman apewe zile nyaraka, maana anaonekana yupo serious. Hayo ni maneno ya kuchanganyikiwa ambayo yalimtoka bwana Dosomi aliposhangaa kuona watoto wote wawili wamekatwa mikono yao. Ile mikono ambayo ilikuwa haina kiganja ndio imekatwa kwa juu sasa kabisa. Hakika siku hiyo sura ya Dosomi kwa mara ya kwanza ilionekana kuogopa na kuwa na hofu kubwa mno. Dosomi, hapa hata sielewi inakuwaje da. Yaani nimechanganyikiwa mpaka sio vizuri. Mama Samir alikuwa anakuna kichwa chake kama chawa hivi. Yaani alikuwa akakamatika swa. Basi taratibu za hapa na pale zilifanyika. Watoto wale ilibidi wahamishiwe kwenye hospitali ya jeshi kwa maana kwa ajili ya usalama zaidi. Ikiwa ni majira ya mchana, Mama Samir alirudi na mumewe nyumbani, vichwa vikiwa vinawauma mno. Ila walikuwa wanaingia ndani, walimkuta kijana Norman akiwa hana hata wasiwasi, kakaa kwenye kiti huku anaangalia TV, pembeni akiwa na juisi kule nyumbani sasa. Basi Fahani, hebu mpigie Dosomi aje na vijana wake basi. Ilibidi Mama Samir amnong'oneze mumewe. Baada ya hapo alikaa, ila Fahani alitoka nje. Yaani waliporudi kule nyumbani kwao wamemkuta Norman ametulia, ana juisi yake pembeni, anaangalia TV. Basi akasema, mama sikiliza, kufanya jambo bila shuruti ni bora zaidi kuliko kusubiri yatokee ya kutokea. Nishakwambia mimi nataka haki zangu zote. Yaani kila kitu cha wazazi wangu ulichokichukua naomba kirudi bila kukulazimisha. La sivyo nitachukua kwa nguvu na wewe utabaki na kovu ambalo halitafutika maisha yako yote. Hayo yalikuwa ni maneno ya Norman alimchimba mkwara Mama Samiri pale pale sebuleni. Norman, wewe si umesema tukupe nyaraka za yule binti ama? Hayo mengine ya nini sasa? Mama Samiri aliongea kwa upole, na mama huyo alikuwa anataka amzuge Norman mpaka akina Dosomi wafike. Hizo nyaraka sijasema mnipe mimi, nendeni mkampe aliyewapa, na ndo huyo anayehusika na mali zake. Mimi nazungumzia mali zangu, na mkiendelea kuwa wabishi mtaendelea kuona matukio zaidi. Leo ikipita yule binti asiporudishiwa nyaraka zake, basi kesho mtapata taarifa mpya. Norman alipiga mkwara wa dunia nzima. Baada ya hapo alinyanyuka na kuondoka. Huyu Fahani vipi? Anafanya nini sasa huko nje mpaka huyu mpuuzi anataka kuondoka? Norman akiwa anatoka sasa, Mama Samiri alijiuliza huku akiwa na hasira. Basi Norman alitoka mpaka nje, ila Fahani wala hakumuona pale nje akipita. Fahani alirudi ndani, ila aliambiwa Norman katoka. Yaani alipotoka nje kuuliza Norman tayari alikuwa kashatoka, na mlinzi alithibitisha kwamba Norman akatoka hapa kapita. Akina Dosomi walifika, ila walikuwa wamechelewa, na Mama Samiri ilibidi asimulie kile alichoambiwa. Kutokana na kwamba watoto wao walikuwa kwenye hospitali ya jeshi, Mama Samiri na Dosomi walijiamini kwamba watoto wao watakuwa salama. Masaa yalisogea, hatimaye siku hiyo ilipita. Ikiwa ni asubuhi, taarifa aliyopokea Mama Samir ilifanya mapigo ya moyo yaende kwa kasi sana. Mtoto wake na yule wa Dosomi walikuwa wamekatwa vidole vya miguu, yani kila mmoja alikuwa kakatwa vidole vya miguuni, mmoja mmoja. Basi Mama Samiri asubuhi ile ile bila hata kushinikizwa alizichukua zile nyaraka na kwenda kumkabidhi Dosomi ili wamtafute Recho kwa ajili ya kumkabidhi. Ikiwa ni majira ya mchana, Recho akiwa ametoka kununua baadhi ya mahitaji sokoni, huku anaelekea kule alikopanga. Mara alishangaa kuna watu wanamfuata wakiwa na bahasha. Kwa mshangao mkubwa, Recho alirudishiwa zile hatimiliki zake zote na ile nyumba yao na eneo. Umeona? Yaani Recho aliona kama miujiza hivi, ila ndio ilikuwa imeshatokea.
Basi siku zilizidi kusogea, huku Mama Samir na watu wake pia na jeshi la polisi wakiwa wanamsaka Norman bila mafanikio. Yaani Mama Samir na Dosomi walikuwa na hasira na Norman kweli kweli, ila ndio hivyo walikuwa hawajampata. Ulipita mwezi kama mmoja hivi, Norman alionekana akiingia kwenye ofisi ya mwanasheria ambaye alikuwa ni mwanasheria wa familia yao. Na Norman alikuwa anaingia huku sura yake ikiwa imechachuka haswa, yaani ilikuwa ni ishara kwamba ana hasira. Basi Norman alikaribishwa vizuri na mwanasheria yule, huku yule mwanasheria naye akiwa hajamkumbuka Norman hata kidogo. Sina mengi, nadhani unanikumbuka vyema. Nakupa siku 2 uende hadharani uzungumze yote kuhusu wewe na familia ya marehemu Mr. Fekon. Bila hata salamu, Norman alianza kutoa vitisho. Dogo, mbona hueleweki? Wewe nani kwanza unazungumza na unazungumzia kuhusu nini? Yule mwanasheria akiwa hana hata wasiwasi aliuliza. Akasema, naitwa Norman, mtoto pekee wa Mr. Fekon. Naomba utoke hadharani uelezee kile ambacho wewe na mama mlikifanya kunidhulumu mali zile. Nakupa siku 2 za kufanya hivyo. Norman alijibu huku akiwa anachimba mkwara. Basi siku zote wanasheria huwaga wanajivunia sheria zao na huwaga wanaona mtu anayewatishia basi ni mpuuzi kama walivyo wapuuzi wengine. Haha, we mpuuzi, nisikilize. Kwa hayo maneno yako ya kunitishia naweza fungua kesi na nikakufunga gerezani maisha wewe. Labda nikwambie tu kwamba kwa leo nimekuonea huruma, naomba uondoke. Ila ukirudi tena hapa utakuwa unanitafuta ubaya. Mwanasheria yule aliona Norman ni kichaa kama walivyo vichaa wengine. Akasema, sawa, mimi naondoka, ila nakupa siku 2 uwe umeropoka kila kitu. Norman aliongea kwa msisitizo na kuondoka. Mwanasheria yule aliona Norman ni mpuuzi, yani aliamua kumpotezea tu zile taarifa, hakutaka hata kumpigia Mama Samiri kumwambia kwa sababu aliona ni upuuzi tu bwana. Siku ya kwanza ilipita huku yule mwanasheria akiwa anashasahau kabisa kuhusu Norman. Siku ya pili nayo ilipita. Ikiwa ni siku ya tatu majira ya mchana, mwanasheria yule akiwa ofisini mwake alipokea simu kwamba mkewe na mama yake mzazi wamekula chakula chenye sumu pale nyumbani na wamepoteza maisha. Mwanasheria huyo alikuwa ana mke na watoto wawili, wote wakiwa ni mabinti, na pia pale nyumbani kwake alikuwa anaishi na mama yake mzazi. Taarifa ile ilifanya mwanasheria yule atoke spidi kuelekea nyumbani kwake. Kitu alichokikuta kilifanya apoteze network kwa muda, yaani alikuwa kama zezeta hivi. Hakika mwanasheria yule alikuwa akachanganyikiwa. Watoto wake ambao walikuwa wanasoma chuo nao walirudi nyumbani baada ya kusikia taarifa zile za msiba. Ilikuwa ni kilio cha kusaga meno kwa familia ile ya mwanasheria. Siku hiyo ilipita, zilipita na siku nyingine kadhaa, maiti zilizikwa na msiba uliendelea, huku upelelezi wa kina kuhusu zile sumu ukiwa unafanyika. Mama Samir baada ya kupata majibu na kugundua sumu iliyowaua watu wake na mwanasheria, ilibidi amfuate mwanasheria kumuuliza baadhi ya maswali. Hivi Mr. Miayo, siku za hivi karibuni kile kitoto cha Mr. Fekon hakikuja kwako kweli? Hilo lilikuwa ni swali ambalo lilifanya mwanasheria yule aanze kujiuliza kwamba Mama Samir kajuaje? Na mwanasheria huyo alikuwa hana wazo lolote ya kufikiria kwamba vifo vile vinaweza vikawa vimefanywa na Norman. Kwa nini unaniuliza hivyo? Mwanasheria aliuliza. Du, nauliza hivyo kwa sababu aina ya vifo vilivyotokea ni dhahiri kwamba kijana yule ndo kafanya, ndo maana nakuuliza. Mama Samiri aliongea maneno ambayo yalifanya mwanasheria yule ashtuke na kuanza kukumbuka vitisho vya Norman. Shit, yule mpuuzi namfunga tena na pia kama ndo kafanya hivi atajuta. Mwanasheria akiwa anasigina meno kwa hasira alijiongelesha. Mr. Miayo, sio kazi nyepesi kama unavyofikiria wewe. Kikubwa ambacho naweza kukwambia, kama kweli kakufuata huyo mtu, basi ondoka ndani ya huu mji kwa muda. Mama Samiri ilibidi atoe ushauri, maana aligundua kwamba mwanasheria huyo akibanwa basi anaweza toboa siri zake zote. Mimi siwezi kumkimbia mpuuzi kama yule. Nipo kwenye sheria zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo si babaiki na mjinga kama yule, na nasema kwa kile alichokifanya atalipa. Mwanasheria yule alikuwa anajikubali mno na sheria zake. Mama Samiri ilibidi aondoke, ila tayari kichwani alikuwa kapanga jambo, maana alikuwa anajiona kuumbuka siku za pembeleni kupitia yule mwanasheria. Akiwa ndo kaondoka tu, maana Mama Samir sekunde zile zile Norman alifika pale, na ilikuwa ni nyumbani kwa mwanasheria yule.
Ukiwa ni upande wa nje kwenye bustani ya kupumzika ndio alikuwepo. Nadhani tumeanza kuelewana mzee wangu eh? Hicho kilichotokea ni kionjo tu nilikuwa nakupa. Nadhani umebakiwa na binti zako wawili unaowapenda. Sasa nakupa tena siku mbili zingine, la sivyo utapata majibu kile kitakachowapata binti zako. Basi Norman baada ya kufika alichimba mkwara ambao ulifanya mwanasheria yule aende kituoni muda ule ule. Mwanasheria yule alikuta pale kituoni kuna kesi zaidi ya 10 kumuhusu Norman, na zote zilikuwa zinaonyesha kwamba Norman kafanya kitu cha kutisha. Wakamwambia, mkubwa, kama unasema huyo mtu kakutishia na kukupa siku mbili, basi kama inawezekana watoto wako tunaomba waondoe hapa mjini kwa muda tu, maana huyo mtu amekuwa hatari na jeshi la polisi tumemtafuta zaidi ya mwezi bila mafanikio, na inaonekana huyo mtu kuna nguvu ambazo ziko sizo za kawaida anazitumia. Huo ulikuwa ni ushauri ambao Mr. Miayo alipewa pale kituoni. Basi siku hiyo mwanasheria alitoka pale kituoni kichwa kikiwa chini. Aligundua kwamba sheria sio kila kitu, yaani kijasho kilikuwa kinamtoka hasa. Siku ya kwanza ilipita. Siku ya pili ilifika, Mr. Miayo aliwatoa binti zake pale chuoni na kwenda kuwaficha hotelini, huku akiwa kaajiri walinzi wawili kwa ajili ya ulinzi. Basi siku hiyo ilipita huku Mr. Miayo akiwa na imani kwamba binti zake watakuwa salama. Ikiwa ni asubuhi, mwanasheria huyo alienda pale hotelini, lakini kitu alichokutana nacho alibakia akitetemeka maini mpaka figo. Yaani ilikuwa ni kijasho tu na kamasi zikimtoka, huku akiwa kapata ububu wa muda. Binti zake walikuwa wamekula sumu, ila awamu hii walikuwa hawajafa, bali walionekana wapo kwenye hali mbaya mno. Walikimbizwa hospitali, lakini vipimo vilivyofanyika havikutambulika kwamba ni sumu ya aina gani binti hao wamepewa. Yaani madaktari walijitahidi kutumia kila namna ya njia namna ya kutoa sumu mwilini, ila ilishindikana. Hali za wale mabinti zilizidi kuwa mbaya zaidi. Mr. Miayo akili ni kama ilikuwa imeruka hivi, yaani alikuwa na haha kila sehemu pasipo kuelewa kwamba atafanya nini. Alijaribu kuwahamisha hospitali, lakini mambo yalikuwa ni yale yale. Mr. Miayo siku hiyo alienda kukaa kwenye gari huku akiwa anatamani dunia ipasuke azame. Akiwa yupo ndani ya gari anamwaga machozi kwa uchungu, mara dirisha la gari liligongwa. Alipofungua alikutana na sura ya Norman. Mzee, hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nalia mimi. Kilio hicho unacholia wewe na mimi ndo nilikuwa nalia hivi hivi, na hiki kilio umekitaka mwenyewe, maana umeshindwa kufanya kazi ndogo tu ya kutumia dakika 10 tu umeshindwa. Sasa nakupa nafasi nyingine ya kuokoa binti zako. Sumu waliokula mimi ndo nimeitengeneza kwa kutumia majani ambayo hakuna mtu yeyote anayeweza kujua, na dawa ninayojua mimi tu. Na baada ya siku 3 wasipopewa dawa hiyo basi watakufa. Sasa chaguo ni lako, ukaweke kila kitu hadharani au binti zako wafe. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo Norman aliyatamka mbele ya yule mwanasheria akiwa pale dirishani. Baada ya hapo aliondoka. Mwanasheria yule alitamani hata muda ule ule aende kwenye vyombo vya habari kutoboa siri zote, ila tayari muda ulikuwa umeenda, maana ilikuwa ni saa 4 za usiku. Mwanasheria yule alifanya kosa ambalo hakutakiwa kulifanya. Usiku ule ule alichukua simu na kumpigia Mama Samir. Boss, mimi sina namna, yamenifika hapa shingoni. Kesho naenda kuweka kila kitu peupe, kwa hiyo wewe andaa namna ya kukwepa na kujitetea, maana muda huu wanangu wapo kwenye hali mbaya mno, na nisipofanya hivyo watakufa. Kwa hiyo ndo hivyo, nilikuwa nataka nikwambie tu. Mwanasheria yule baada ya kumpigia simu, hayo ndio maneno ambayo alimwambia Mama Samir. Basi baada ya hapo mwanasheria yule aliwasha gari na kuelekea kwake, huku akiwa anatamani kesho ifike haraka ili amwagike kila kitu. Mwanasheria yule alifika kwake, ila aliona ni kama pale getini kwake kuna mtu anamsubiri. Mr. Miayo alijiuliza kwamba ni mtu gani huyo amekuja kwake usiku ule. Swali hilo lilifanya Mr. Miayo ashuke kwenye gari lake ili kujua mtu yule ni nani. Akiwa anasogea pale getini, Mr. Miayo alipigwa na kitu kizito kichwani na mtu yule alikuwa katokea upande wa nyuma. Baada ya hapo alizima pale pale. Mr. Miayo alikuja kuzinduka asubuhi na mapema, huku mbele yake akiwa anamuona Mama Samir na Dosomi, huku sura zao zikiwa zimechachuka hasa. Mr. Miayo, umenikosea sana kutaka kutoa siri zangu. Sikutaka kuchukua maamuzi haya magumu ya kukuua, ila wewe umenilazimisha. Siwezi kukubali wewe uende hadharani kuropoka kila kitu. Kwa hiyo naomba sana utanisamehe. Mama Samiri akiwa na sura ya ubandidu Aliongea maneno ambayo yalimfanya Mr. Miayo mapigo ya moyo yaanze kwenda kasi. Mama Samiri alimuonyesha Bwana Dosomi ishara ya kwamba amalize kazi, yaani amuue. Ila kabla Bwana Dosomi hajafyatua risasi, mara ving'ora vya polisi vilisikika upande wa nje. Hapo ilibidi Mama Samiri na watu wake watoke nje kwenda kujionea ni kitu gani kinaendelea mpaka askari wanakuwepo pale. Lilikuwa ni kundi la askari wakiwa wamejazana upande wa nje. Mama Samiri alipouliza majibu ya wale askari yalifanya ahisi kitu. Kuna mtu katupenyezea taarifa kwamba mtu yule mhalifu wako Bwana Norman kajificha ile eneo, ndio maana tumekuja. Hayo yalikuwa ni maneno au maelezo ya askari mwongoza kikosi. Hapo Mama Samiri kuna kitu alihisi. Ilibidi amtume Dosomi sasa ndani ili akamalizane na Mr. Miayo kwanza, yani akamuue. Ila kitu cha kushangaza, kabla hata Dosomi, yule bwana Dosomi hajaingia kule ndani, Mr. Miayo alionekana anatoka nje tena akiwa hajafungwa kamba kama walivyomwacha. Kule ndani walimwacha akiwa amefungwa kamba, lakini wakashangaa huyu anatoka akiwa yuko huru tu, hajafungwa. Mama Samiri na Dosomi macho yaliwatoka. Walijikuta wanashindwa kufanya kitu chochote mbele ya askari wale ambao walikuwa wamejazana pale. Mr. Miayo aliondoka eneo lile mpaka barabarani. Baada ya hapo alipanda taksi na kuelekea kwenye moja ya chombo cha habari. Lengo la mwanasheria huyo lilikuwa ni kupasua ukweli. Basi Mama Samir na Dosomi waliondoka haraka na kuwaacha wale askari pale pale, huku wakiwa na haraka ya kumfuata Mr. Miayo kule anakoelekea. Pia vijana wa Bwana Dosomi nao walifuata gari nyuma. Mpaka hapo askari wale walishindwa kuelewa kitu gani kinaendelea. Muda huo Mr. Miayo alikuwa yupo ndani ya kituo kikubwa cha utangazaji, huku akiwa ameomba apewe muda wa kutoa siri. Japo ndani ya kituo hicho ulikuwa ni muda wa kupiga mziki, ila ilibidi wakatishe na kuweka breaking news. Kwa hiyo ile habari ilikuwa inaenda live. Mwanasheria yule akiwa anatetemeka mno alianza kutoa siri kuhusu mali za Mr. Fekon na jinsi walivyomdhulumu haki za Norman. Pia alitoa siri zote kwamba yule Samir hakuwa mtoto wa Mr. Fekon bali alikuwa ni wa kulelewa, na hiyo ilikuwa ni kwa mujibu wa maelezo ambayo yalikuwa yameachwa na marehemu. Kwa hiyo mrithi pekee wa mali za Mr. Fekon alikuwa ni kijana Norman. Mr. Miayo hakubakisha kitu kuhusiana na mambo yanayomhusu mali za Mr. Fekon. Mr. Miayo aliulizwa baadhi ya maswali na aliyajibu vyema. Baada ya hapo kipindi kile kiliisha. Muda huo huo Mama Samir na Dosomi na vijana wao walionekana nao ndo wanafika pale kwenye kituo cha utangazaji ili kuja kuzuia, ila ndo tayari walikuwa wameshachelewa, maana Mr. Miayo alikuwa kasharopoka kila kitu. Mama Samir alipoingia ndani alikutana na Mr. Miayo ndio anatoka. Yaani mama huyo alijikuta kijasho chembamba kinaanza kumtoka. Kwanza ilibidi aende kwa meneja wa kituo ili taarifa zile zisisambazwe. Mheshimiwa, ushachelewa kwa sababu kipindi hicho kilikuwa ni live. Yaani hayo yalikuwa ni majibu ya meneja ambaye Mama Samiri alipewa. Basi sikiliza meneja, hebu nipe na mimi kipindi saizi nikanushe kile alichoongea yule mzee. Mama Samiri alikuwa na hema juu juu. Ni kweli alipewa kipindi na Mama Samiri alianza kupotosha zile taarifa, ila kutokana na mama huyo kuchanganyikiwa alijikuta anaongea vitu bila kufikiria. Kwanza mali zote zilikuwa sio za Mr. Fekon, bali zilikuwa zangu, na Mr. Fekon nilikuwa namlea tu mimi. Kwa hiyo hata kama huyo Norman ni mtoto wake wa pekee, hakuna kitu ambacho mimi ananidai. Mama Samiri alikuwa anaongea kwa kupaniki hasa. Sawa mheshimiwa, lakini inasadikika kwamba kabla ya wewe hujaoana na Mr. Fekon tayari makampuni yake yalikuwa yamesimama vizuri, na inasadikika kwamba wewe ulikuwa mfanyakazi wa ndani wa bwana huyo Mr. Fekon kabla ya yeye kukuoa. Unalizungumzia vipi hilo? Hilo lilikuwa ni swali la mwandishi wa habari ambaye alikuwa anasimamia kile kipindi. Swali hilo lilimfanya Mama Samiri kijasho kimtoke huku akiwa hana majibu. Mimi sijawahi kuwa mfanyakazi wa Mr. Fekon, bali nilikuwa rafiki wa mke wake. Mama Samiri kamera zilikuwa ni kama zinamchanganya, alizidi kuongea utumbo. Kwa hiyo mheshimiwa, wakati wewe una urafiki na mke wa Mr. Fekon, unataka kusema hayo makampuni yalikuwepo au hayakuwepo? Na kama yalikuwepo, yalikuwa yako au ya Mr. Fekon? Na ilikuwa kuwaje mpaka wewe ukaolewa naye? Maswali magumu magumu yalizidi kumshukia Mama Samiri mpaka alijuta kuja pale kwenye kipindi. Akiwa kapaniki, Mama Samiri alionyesha ishara kwamba kamera zizimwe, yaani alikuwa na hema mno. Alipotoka nje, Alikutana na Mr. Fahani akiwa kachanganyikiwa hasa. Sasa Mama Samiri, mbona umekoroga mambo? Imekuwaje ukasema makampuni hayakuwa ya Mr. Fekon wakati kila mtu anajua yalikuwa ya Mr. Fekon? Wewe ungesimamia pale pale kwamba Samir ndio mtoto wa pekee wa Mr. Fekon na ndio mrithi wa pekee. Hayo mengine umejitafutia nongwa sasa. Fahani alianza kumlaumu Mama Samir. Fahani, niache tena, niache mimi nimechanganyikiwa, niache ise. Mama Samir aliongea kwa ukali na kufoka. Upande wa mwanasheria yule alirudi nyumbani mapigo ya moyo akiwa anamwenda kasi mno, ila kabla hajatulia vizuri askari walikuja kumchukua, maana kile alichokuwa kikiropoka lilikuwa ni kosa la jinai. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu itakayofuatia, na uwe makini ili tuweze kujua ni nini kitaendelea na kisasi kitaishia wapi cha kijana Norman. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha, bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele, bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pindi tutakapoleta video nyingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.